Dizim did you know? #DDYK. Kuna moja kati ya historia za kusisimua iliyowahi kutokea kwenye kisiwa cha Kaobana, ambacho kwa sasa kisiwa hiko kimekuwa nchi ya Cuba. Historia ambayo iliwafanya wakazi wa Kaobana kubaki midomo wazi. Kutana na mpiganaji aitwaye Hatuey, ambaye pia alikuwa ni mfalme kutoka kisiwa cha Hispaniola, aliyejizolea umaarufu mkubwa sana mwanzoni mwa karne ya 16. Hatuey hadi leo hii anafahamika kama mpiganaji wa kwanza aliyepigana kwa nguvu zake zote kwa ajili ya kupinga ukoloni, na nchini Cuba wanamsherehekea kama shujaa wao wa kwanza, Cuba's first national hero, na historia yake inasema hivi. Mnamo mwaka 1511, mtu aliyefahamika kwa jina la Diego Velasquez alitumwa kwenda maeneo ya Hispaniola kuteka kisiwa cha Cuba kwa ajili tu ya kuiba madini ya dhahabu na kuwachukua wakazi wa Kaobana waliofahamika kwa jina la Taino kama watumwa. Diego alikaribia kufanikiwa zoezi lake, lakini mfalme na mpiganaji Hatuey alitumia akili ya ziada na kuamua kukimbia kisiwa cha Hispaniola huku akiwa na watu 400, na usafiri pekee waliotumia ilikuwa ni mitumbwi. Nia yake ikiwa ni kuwaokoa watu wake wasifanywe watumwa na Spaniards, ambao walikuwa ni watu wenye asili ya Spain waliotaka kuteka na kuongoza kisiwa chao cha Kaobana. Hatuey baada ya kuondoka na watu 400 aliacha onyo kubwa kwa watu waishio mashariki mwa Cuba kuwa wategemee vita na unyama kutoka kwa Spaniards. Lakini unaambiwa sio wote waliamini maneno yake. Kuna baadhi walibisha na kupotezea ujumbe wa Hatuey. Na ujumbe wake ulikuwa unasema kuwa haya madini ya dhahabu ndiyo yanasujudiwa na watu wa Spaniards. Tunatakiwa kutupa madini haya kwenye bahari. Wamekuwa wakituambia wanaamini ndani ya amani ya Mungu na usawa, wakati wanataka kutufanya watumwa wao na kuchukua ardhi yetu. Wanazungumza na sisi kwa hekima, kumbe wamejawa na tamaa. Wanaiba vilivyo vyetu, wanaharibu wake zetu na watoto wetu kwa kuwashawishi maovu. Wanakuja kupigana nasi kwa kutumia silaha za chuma, lakini hawatuwezi, sisi ni mashujaa. Maneno haya ya Hatuey yalishawishi wachache kwenda kupigana, huku baadhi ya wafalme wadogo wadogo wakimdharau na kumuona hamnazo. Hatuey hakukata tamaa, akaingia vitani na wale waliomwamini na kufanikiwa kuua wanajeshi wa Spain 8. Lakini kwa bahati mbaya, mwisho wa siku watu wa Hatuey walishindwa vita hiyo na kunyanyaswa sana na Spaniards. Ilipofika mwezi wa pili tarehe 2 mwaka 1512, ilikuwa siku ya furaha sana kwa Waspaniards kwa sababu walifanikiwa kumkamata Hatuey na kumfanyia unyama mkubwa sana. Unyama huu ulifanywa maeneo ya Yara, karibu na mji ambao siku ya leo unaitwa mji wa Bayamo. Hatuey alikamatwa na kufungwa kwenye mti kwa kamba mwili mzima, kisha kuchomwa akiwa hai kama vile nyama ya mshkaki inavyochomwa. Cha kushangaza zaidi, unaambiwa kabla ya kuchomwa aliulizwa na kuhani, "Je, utaweza kumchagua Yesu Kristu na kwenda mbinguni?" Hatuey alikaa kimya kwa muda na akaamua kumuuliza yule kuhani, wale wa Spaniards, akiwa na maana ya wale wanajeshi wa Spain, "Je, wamekwenda mbinguni?" Kuhani akamjibu ndiyo. Na Hatuey akajibu kuwa hawezi kwenda sehemu walioenda wanajeshi wa Spain. Ni bora aende motoni, sehemu ambayo hatoweza kuwaona watu wenye roho mbaya na unyama kama wanajeshi wa Spain. Akamalizia kwa kusema, hii ndiyo imani yetu mbele ya jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Hatuey akakubali kuchomwa na moto akiwa hai, huku akiamini atakwenda motoni na sio mbinguni, sehemu ya pekee ambayo atawakuta wanajeshi wa Spain. Hatuey alifariki dunia papo hapo. Mpaka kesho historia yake na ushujaa wake bado unaendelea kuzungumziwa na kuishi ndani ya nchi ya Cuba. Kwa heshima ya jina lake kuna mengi ambayo amefanyiwa.
Kuna mji uitwao jina lake Hatuey City, mji wa Hatuey uliopo kusini mwa Sibaniku, maeneo ya Camagüey ndani ya kijiji cha Cuba. Kuna kampuni inayotengeneza pombe kutoka Santiago de Cuba iliyoipa pombe yake jina la Hatuey tangu mwaka 1927, na mwanzoni mwa mwaka 2011 kampuni inayotengeneza pombe kali iitwayo Bacardi nayo ikatoa heshima kwa Hatuey kwa kutengeneza pombe na kuziuza nchini Marekani chini ya lebo walioipa jina la Hatuey. Hatuey pia amefanywa kuwa brand name wa non-alcoholic malt beverage, vinywaji visivyo na vilevi kama vile vinywaji vya Malta na soda huko nchini Cuba. Vile vile logo inayoonekana kwenye sigara za Cuba, Cuban cigar, ni picha ya Hatuey. Mbali na hapo, heshima aliyopewa kama shujaa wa Cuba ni kwenye filamu fupi iliyoenda kwa jina la Even the Rain ambayo ilifanywa Bolivia, na ndani ya filamu hiyo kuna kila hatua aliyoipiga kwa ajili tu ya kuwaokoa watu wake waliofahamika kwa jina la Taino people, watu wa Taino. Lakini unaambiwa mbali na yote hayo, heshima kubwa ambayo ameipokea Hatuey ni ya sanamu mbili, ambayo sanamu moja imejengwa ndani ya mji wa Baracoa, sehemu ambayo alipigana na wanajeshi wa Spain waliokuwa wanamfosi ajisalimishe. Sanamu nyingine ilijengwa ndani ya mji wa Yara, sehemu ambayo alichomwa na moto akiwa hai, huku mwili wake ukifungwa kwa kamba kwenye mti unaofahamika kwa jina la Tamarind, mti ambao ulioteshwa mwaka 1907. Na hiyo ndiyo ilikuwa historia fupi ya shujaa, mfalme pamoja na mpiganaji kutoka nchini Cuba. Je, ni shujaa gani kutoka hapa barani Afrika ambaye historia yake inaweza ikafanana na historia ya Hatuey? Now you know. On the mic, it's Lady Molly.